Magharibi.
Tusalie huko huko kaunti namba 34, tumpe nafasi sasa mwandishi wetu huyu Masai ambaye anasema kwamba wakati dhuluma za kijinsia zikiendelea, wametakiwa wanawake kupaza sauti wakati wanadhulumiwa kutoka sehemu mbalimbali za kaunti hiyo. Wadau wanaowatetea wanawake dhidi ya dhuluma za kijinsia wamehimiza wanawake kutoa sauti endapo watajipata kwenye shida kama hizo.
Wanaharakati wa kutunza mazingira na wanyamapori katika eneo la Amboseli wakiongozwa na muungano wa wahudumu wa kuwalinda wanyamapori KWCA waliweka magwanda yao ya kazi chini na kujitokeza kwa wingi barabarani mjini Kimana, Kajiado Kusini, kupasa sauti zao kwa jamii kuhusu vita dhidi ya dhuluma za kijinsia. Ni kwenye hafla hii ndipo ilibainika kuwa bado wanawake wengi katika eneo hili hasa wajane wanapitia dhuluma si haba, swala la kupokonywa urithi na kuzimwa kwa sauti zao kukitawala orodha ya dhuluma wanazopitia.
Kuna wamama wengi ambayo wanadhulumiwa na wanadhulumiwa kwa sababu mila zetu haziruhusu wamama warithi mashamba.
Wamama kwa mambo ya ardhi wako chini sana, kwa sababu ya zile tamaduni ya kwamba ardhi ni ya wanaume.
Wanawake wametakiwa kujitokeza na kupasa sauti badala ya kusalia kimya. Pia wamehimizwa kuwa katika mstari wa mbele kuwania nafasi za uongozi ili wawe kwenye meza ya uamuzi na mazungumzo hasa ya kupambana na dhuluma za kijinsia.
Na bado tunawahimiza kama mzee ameuza shamba na hajui, ana uwezo wa kuja kutueleza, na hivyo hivyo hiyo title itarudishwa na shamba wataweza kurudishiwa.
Wamama wanaweza kuwa governors, wamama wanaweza kuwa chairperson wa conservancies, wamama wanaweza kuwa viongozi wa mashirika mbalimbali. Ukikuta familia ambaye mama ako na nafasi, utaona hiyo familia inaenda vizuri. Tupatie wamama wetu nafasi kutoka nyumbani.
Kwenye hafla hiyo pia ilibainika kuwa juhudi za wadau mbalimbali za kukabili ukeketaji na ndoa za mapema zimezaa matunda, kwani visa hivyo vimeripotiwa kupungua.
Na tumeweza kusikia kwamba kuna progress ambayo imefanyika kama mambo ya ukeketaji wasichana umepungua, mambo ya kuweza physical violence ambayo ni kupiga akina mama nyumbani umepungua, lakini haujaisha kabisa.
Na watu wameonyeshwa mifano, kwa hivyo watu wamekubali kwamba lazima tubadilike.
Jinsia zote, wanaume na wanawake, vijana na wasichana wako na haki ya masomo, wako na haki ya kupewa ardhi, kuwa landowners ama kuwa beneficiaries katika families ama kuwa mambo ya inheritance.
Na wakati jamii inazidi kuhamasishwa dhidi ya dhuluma za kijinsia, wahusika wote wametakiwa kukaza kamba kuhakikisha uhalifu huu unakomeshwa kabisa. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kimana, Kajiado Kusini.
Wakfu.